Karibu mpendwa mfuatiliaji ambao umekuwa ukifuatilia vipindi vyetu ambavyo vimekuwa vikirusha moja kwa moja katika chaneli yetu ya mtaa wa Wazo Hill, hasa katika makambi haya ya mwaka 2022. Mpendwa mtazamaji, ikiwa ni moja ya wabatizo ambao wamebatizwa katika makambi haya ya mtaa wa Wazo Hill katika siku ya leo, ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2022. Karibu sana rafiki, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Peter Godfrey, mshiriki wa kanisa la Msigani.
Mshiriki wa kanisa la Msigani. Kama mshiriki mpya katika Kristo, umejisikiaje kubatizwa siku hii ya leo katika makambi haya ya mtaa wa Wazo Hill?
Binafsi nimefurahi sana kujiunga na kundi la wanaomwamini Kristo. Nimefurahi sana kuwa muumini wa kanisa la Mungu.
Amina. Karibu, karibu sana na Mungu akubariki na endelea kuwa na furaha na furahia siku yako ya siku ya leo, ikiwa ni siku ambayo umezaliwa upya katika Kristo. Na Mungu akubariki. Dada, karibu sana. Unaitwa nani?
Trida Christopher.
Martina Christopher. Karibu sana katika kanisa la Adventista wa Sabato. Na imani leo umebatizwa. Umejisikiaje ikiwa ni siku yako ya kwanza katika kubatizwa?
Najisikia furaha.
Amina. Ehe, ni kitu gani ambacho unahisi umekipata ulipoingia katika kuzaliwa upya katika kanisa hili?
Nimempokea Yesu, najisikia furaha, ndio hivyo.
Tayari hapa mbele yako tunayembatiza mwingine tena mpya ambaye amebatizwa katika makambi haya ya mtaa wa Wazo Hill 2022. Rafiki, karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Regina Samueli.
Regina Samueli. Hongera sana kwa hatua ambayo umeichukua ya kubatizwa na kuzaliwa upya katika Kristo.
Asante.
Umejisikiaje?
Najisikia furaha sana kukabidhi moyo wangu kwa Yesu.
Amina. Unafikiri ni kitu gani kipi ambacho umekipata katika siku ya leo ikiwa ni siku yako ya kwanza kabisa katika kuzaliwa upya katika Kristo?
Kwa kweli namshukuru Mungu, kwanza nimetoa maisha yangu kwa Yesu, pia nimeamini kwamba nimezika dhambi zangu na nimeamka nikiwa mpya.
Amina. Barikiwa sana na Mungu aendelee kukubariki na hongera sana.
Asante.
Asante.
Yawezekana wapo watu ambao wamemwamini Yesu lakini hawajapata nafasi ya kubatizwa, ila wanasema tunatamani siku fulani na sisi tuweze kubatizwa kama hawa watu walivyobatizwa. Kama wapo miongoni mwetu wanyoshe mikono. Oh, mbarikiwe sana. Wengine ni watoto, wengine ni watu wazima, wengine wako huku nyuma. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa sababu ya watoto wako wa kiume na wa kike katika makambi haya ya mtaa wa Wazo Hill. Watu 24 wamekuamini na wamedhihirisha imani yao kwa njia ya kubatizwa. Tunawaombea Roho Mtakatifu akae ndani yao, awatakase, dhambi zifutwe na dhambi zisitamaniwe tena katika maisha yao. Changamoto watakazokutana nazo uwapiganie na kuwawezesha kushinda. Ukawafanye kuwa wawakilishi wako hapa duniani, lakini mwisho baada ya kazi yao, wao pamoja na sisi tukaribishe katika ufalme wako. Tunakushukuru kwa ajili ya wale ambao wamenyosha mikono, wanasema tunatamani siku fulani na sisi tubatizwe. Tunawaombea, tengeneza mazingira yatakayowafanya waweze kutimiza azma yao ya kubatizwa hatimaye, na wao pamoja na wale waliobatizwa leo na wale tuliobatizwa zamani, wote kwa pamoja utukaribishe katika ufalme wako. Asante, tunaomba utembee na kila mmoja wetu mchana wa leo, uwe mchana wa amani tunapojiandaa kwa ajili ya Sabato hapo kesho. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
Mpendwa mtazamaji, karibu tena. Ikiwa ni wakati mzuri tunapokuwa tunaendelea tena, tumetoka katika kuhoji wabatizo, lakini kwa sasa tupo na mchungaji wa mtaa Pastor Nasibu. Pastor, karibu sana. Ukiwa ni mchungaji wa mtaa wa Wazo Hill, kama mchungaji ambaye umeanza mwaka huu, je, unafikiri ni mambo gani ambayo umekutana nayo katika kambi ambayo amekufanya kama mchungaji uweze kufurahia kambi hili?
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu tangu tulipoanza makambi haya tarehe 17 ya mwezi huu wa 7 mpaka leo tarehe 22 tunapofikia miisho ya makambi haya. Kwa kweli makambi haya yamekuwa yenye mbaraka mkubwa kwetu kama washiriki na viongozi wa mtaa wa Wazo Hill. Tumekuwa na mambo mengi ya kubariki, mafundisho yaliyotolewa, lakini kilele cha furaha yetu ni ubatizo ambao umetoka kufanyika muda sio mrefu, ambapo Bwana amejitwalia roho zipatazo 25 ambazo leo zimemkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo furaha yetu kilele chake ni ubatizo ambao umefanyika siku hii ya leo.
Amina, asante, nashukuru sana. Lakini kama mchungaji, unafikiri ni neno gani ambalo ungetamani kuambia washiriki wa mtaa wa Wazo Hili ambalo pengine wangelifanyia kazi ili makambi mengine yajayo, ikiwa kuna sehemu yoyote ambao wameenda tofauti, basi waweze kwenda katika maadili ambayo Mungu angetamani tuende nayo?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu makambi ya mwaka huu yamekuwa na moto unaotutia nguvu washiriki ya kwamba tutakwenda kwa nguvu ya Mungu, na tumegundua ya kwamba nguvu hii ya Mungu inatoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunaweza kukipendekeza kwa washiriki ni kutumia vema mafundisho tuliyoyapata, lakini zaidi kumwalika huyu Roho Mtakatifu aweze kuwa ndani yetu ili mipango na mikakati na malengo tuliyo nayo kama mtaa na kama makanisa katika mtaa huu tuweze kuyafanikisha, na hatutaweza wenyewe isipokuwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Nikiwa na mchungaji mwingine tena ambaye yeye ameshiriki katika ubatizo katika siku ya leo kwenye makambi ya mtaa wa Wazo Hili. Pastor, shikamo.
Marhaba.
Karibu sana.
Asante sana.
Kama mchungaji ambaye umeshiriki katika ubatizo wa siku ya leo, unafikiri ni nini kipya ulichokiona ukilinganisha na makambi mengine ambayo umewahi kufanya huduma hii ya ubatizo?
Kwanza niseme kumekuwa na mwitikio mkubwa. Tulipotoa wito, hakuna wito tuliotoa ukapita bure. Maana yake ni kwamba wengine waliitwa asubuhi, wengine wakaitwa jioni, lakini kwa pamoja tunaweza tukasema kila wito uliotolewa watu walijitoa.
Amina, asante. Lakini kama mchungaji, unafikiri ni nini kipya ambacho umekiona katika mtaa wa Wazo Hili na umefurahia ukasema yes, katika huduma zote kwa kweli hapa mtaa wa Wazo Hili hawakuniacha nyuma, wamenijali vile ambavyo Mungu angetamani kunijali. Ni nini ambacho umekipata?
Nina mambo mengi ya kusema, nafikiri muda usingetosha. Lakini cha kwanza kabisa mapokezi yalikuwa ni mazuri. Tumepewa huduma, sio mimi peke yangu, lakini wachungaji wote ambao tumekuja tumepata huduma bora. Mahali pa kulala safi, chakula safi, mahali jinsi tu watu wanavyokuchangamkia pia unaona kwamba hawa watu wanajali kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Hilo nalo linapatia matumaini. Lakini pia ule utulivu uliokuwepo kwenye mikutano, watu walisikiliza kwa utulivu. Lakini pia tukaona kuna mabadiliko ambayo yametokea, tukayaona moja kwa moja kwamba haya ni matokeo ya kile ambacho tumejifunza.
Asante, nashukuru sana. Sasa sikutaka kutaja jina lako kama unaitwa Pastor nani, lakini nilitamani hiyo fursa nikupe mwenyewe useme na unatokea wapi.
Oh, asante sana. Mimi kwa jina ni Mchungaji Meshak Jackson Zilakwega. Ni mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana, chaplainsia na muziki kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, au kwa lugha nyingine tunasema Southern Highlands Conference, ambayo makao yake makuu yako pale Mbeya.
Asante, karibu sana mtaa wa Wazo Hili kwa mwaka ujao.
Ubarikiwe sana.
Amina, karibu sana, naendelea kuenjoy makambi yetu.
Nakushukuru.
Asante, asante. Asante, karibu.